Kwa mujibu wa maswali hapa ni wataalamu wetu mkajipange, kwa sababu kama serikali imeshafanya kazi nzuri ya kuwapelekea huduma, sasa aliyobakia wataalamu mkajipange, huduma iwe nzuri, ndio kilio cha wananchi hawa. Kwa hiyo kama serikali imetimiza wajibu wake, kama viongozi tumetimiza wajibu wake. Kaimu mganga mkuu, hoja inayotokana hapa maana yake ni kwamba wataalamu nendeni mkakae mfanye nini. Hii hospitali ni center of excellence. Watu kutoka Majohe, Chanika wote wanakuja hapa kutibiwa, ni kutokana na ubora. Ukiona watu wanalalamika sasa, inawezekana kuna uzembe unaendelea. Lazima wataalamu, na wala hatupasi kufumba macho. Wataalamu natakiwa mwende mkajipange. Leo hii kwa nini wagonjwa wanatoka maeneo mbalimbali wanakuja hapa? Kwa nini hapa wananchi waanze kulalamika? Ukiona wanaanza kulalamika, inawezekana wakati wa utoaji wa huduma sio wote, inawezekana wachache wanaharibu sifa ya hospitali. Tusikubali hata kidogo. Mimi najua wataalamu wetu hapa Kisarawe wanafanya kazi nzuri, lakini kama kuna wachache wanaharibu sifa, tuwaseme, tuwaelekeze, watu wapate huduma vizuri. Tumehangaika hapa, mnafahamu wakati ule tulipata mpaka mzee Gaspar simama tena. Tulihangaika, vifaa tulivitoka nje Geneva, vilikuja hapa, container ya vifaa tulivishusha hapa kwa ajili ya hospitali. Ni hospitali ambayo ina vifaa vingi vya kutoa tiba. Kwa hiyo kilichobakia ni sasa swala zima la usimamizi, wananchi wapate huduma vizuri, tuondoe kelele. Kwa hiyo kaimu mganga mkuu, hapa hawa sio watoto wadogo, hawa ni watu wazima. Sasa ni jukumu la wataalamu. Nirudie tena, wataalamu wengi ni wazuri, lakini kama kuna wachache wanaosababisha kilio na malalamiko kwa wananchi, wataalamu mkakae chini mkafanyie kazi. Tunataka, kwa sababu sasa huduma ya afya imepewa kipaumbele kikubwa, tunataka tuhakikishe eneo hilo lifanye vizuri. Leo hii ndugu zangu, naomba niambie outstanding performance. Sisi hapa Jasmine, wilaya Kisarawe tuna kampeni inaitwa kila mtu atibiwe kwao. Tunaendesha kampeni kila kijiji tunajenga zahanati. Kata zingine tumemaliza. Kwa mfano leo naenda kata Mafizi, kata ya Mafizi kuanzia Dololo, Gwata pale kituo cha afya Nyani na Mafizi yenyewe, hakuna kijiji, kila kijiji kina zahanati yake. Nenda kata ya Kurui, Kurui zahanati, Mtakayo zahanati, Zegero zahanati, unaenda pale Kidugayo zahanati, kata nzima ina zahanati. Nenda hapa Masaki ambapo makamu mwenyekiti ameenda pale. Masaki Kisanga zahanati, Masaki zahanati, Sungwi zahanati, ingine juzi tumefungua na mbio za Mwenge pale, piga makofi ya Gumba zahanati. Tuna kampeni kila mtu atibiwe kwao. Ndugu zangu, niwaombe upande wa TASAF, lalamiko hili hata unaenda kijijini utalikuta. Jambo la kwanza, viongozi, wananchi kwanza tujitokeze katika mikutano inapofanyika jambo hilo. Lakini jambo la pili, katika mikutano sisi tuwe wa kweli, kuhakikisha tuwabainishe watu wale kweli wenye haki ya nini, ya kulipwa TASAF. Nilienda kijiji kimoja mimi, yani kuna watu yani zile mbili za kufanya hivi ndio mtu analipwa TASAF. Piga makofi tafadhali. Kabisa kabisa, utamkuta dadangu mwenzangu na mimi amekaa hapo ndio analipwa TASAF. Mzee mwenzangu na mimi kachoka kweli kweli, hana mbele hana nyuma, anakuambia hakuna. Niliyakuta haya kijiji kimoja kinaitwa Kibwemwenda. Maana yake ni nini? Wataalamu wetu wataoenda kufanya tathmini, ihakikisheni kwamba mmehakikisha watu wa TASAF kweli wana qualifications za TASAF, na wale ambao wanastahiki lazima wawepo. Lakini hili watu wanasema nini? Haki lazima inataka iende na wajibu. Niwaombe ndugu zangu, inapofanyika mikutano ya mambo kama hayo tujitokeze, tusiache jambo linapita baadaye tunajikuta hatumo. Imani yangu kubwa tutaenda kufanya vizuri katika maeneo hayo. Upande mwingine ni upande, nimesikia swala zima la mitungi, na hili nishati safi ya kupikia. Mama Samia oye! Mama Samia yoye! Yeye ndio champion ya nishati safi ya kupikia. Na katika hili nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu Kisarawe huku tulipata mitungi takriban 1000, lakini wilaya hii ni kubwa. Tuligawa hii mitungi, ilikuwa sio rahisi kila mtu akapata mtungi. Tukasema kila tukipata tutafanya nini? Tutakuwa tunaleta. Na wakati mwingine tukaweka kipaumbele kwa mama ntilie, mama wa chakula, angalau hapa wawe mtungi. Na hili tutaendelea kulifanyia kazi. Tutahangaikia mitungi kila kitu kidogo kidogo, kwa sababu najua idadi ya watu wote kupata mitungi yote sio kitu rahisi. Ni wilaya chache ambayo ilihangaika mimi nikaweza kupata mitungi 1000. Tukagawa watu, lakini idadi watu wengi. Wilaya ina watu karibuni 100,000 na changamoto yake ni kubwa, lakini hili tutaendelea kufanya kazi sababu ni ajenda Ya kuhakikisha tunahama katika matumizi ya kuni na mkoa tuweze kupata nishati safi, na mimi nikiwa mbunge wenu tutaendelea kulihangaikia jambo hili hakikisha liwe vizuri. Lakini jambo lingine kwa hapa, swala zima la stendi nimeliona hapa, ni kweli stendi pale tulianza kujenga chini, lakini nayo ilikuwa na maneno kweli kweli ile stendi. Kwa hiyo stendi unajenga hapa, magari yatakaishia Msanga, vurugu zilikuwa nyingi kweli kweli. Lakini hili manake tumeanza kujenga stendi, lakini bahati mbaya tulikuwa tunatafuta fedha stendi ile iwe imara, lakini kulikuwa na mawazo tofauti kwamba ikajengwa Mpuyani ikawekwa hapa, lakini tulianza pale chini kwa Mama Deba, maarufu kwa Mama Deba tulianza, lakini kulikuwa na maneno mengi, tuhame ifanye hivi kwa sababu hospitali iko karibu, ifanye vipi. Lakini hili manake mipango yetu ya huko baadaye kuhakikisha kwamba tuimarishe stendi ya Kisarawe ile tulianza kuijenga, ama tutaviona tofauti, tuweze kuimarisha tupate stendi. Lakini sio stendi peke yake, mambo ambayo yalikuwa katika vipaumbele viwili, stendi na soko la kisasa hapa Kisarawe. Haya ndio mambo mawili. Soko letu hili hapa la muda mrefu tulifanyia ukarabati katika kipindi kadhaa, lakini bado lazima tukasema maeneo hayo lazima tuhakikishe kwamba tunaimarisha swala zima la soko, lakini upande wa stendi. Kubwa zaidi, mjumbe wa kamati ya utekelezaji taifa, nikushukuru sana. Nikushukuru kwanza kuja kuongea na wananchi hawa. Alafu dadangu umekuja na bahati. Unaongea na wananchi, mvua inanyesha. Piga makofi kwa Jasmine tena. Ukiona mtu unafanya mkutano, mvua inanyesha, wewe mwenyewe unaongea mkutano na wananchi, siku hiyo Mungu ameshusha baraka. Na niombe ndugu zangu, kama mtu alikuwa hajamuomba Mwenyezi Mungu mvua inanyesha, aombe dakika hizi zilizobaki. Na kuna mambo mengi ya kuomba, yale mazuri, lakini wakati mwingine wale vijana wenzangu na mimi hawajapata wenza, sema nipe mwenza aliyotulia. Piga makofi tafadhali. Omba, ndio Mungu anashusha baraka. Kama hujapata mtoto, sema Mungu nisaidie nipate mtoto. Lakini mtoto ana utaratibu wake. Piga makofi tafadhali. Omba upate mtoto. Omba baraka nyingi. Mvua ikinyesha, tunaambiwa katika vitabu vya dini, mvua ikinyesha omba na yale mambo special Mungu anakufungulia kwa baraka za mvua. Hii ni faraja kubwa sana Jasmine. Sana. Hapa leo tumepata kiongozi yuko na kina mama Zainabu. Kwa kweli mmepata baraka. Na sisi tunashukuru sana. Huyo huko huyo mama, ndio mamangu mimi huyo. Viongozi wetu hawa. Mama, tunakushukuru sana. Otherwise ndugu zangu wa Kisarawe, leo hii timu hii naomba niwaambie imegawanyika wilaya nzima ya Kisarawe. Kule Msimbu, Masaki, Msanga, Maneno Mango, Mzenga, maeneo yote leo tumefanya mikutano kwa siku moja. Ninaamini watu wengi wamepatikana, japokuwa najua leo ni changamoto ya mvua, inawezekana wengine wameshindwa kufika katika mikutano, lakini imani yangu kubwa, ujumbe wa Chama cha Mapinduzi chini ya Baraza la Wanawake Tanzania umefika vizuri ndani ya Kisarawe. Naomba niwahakikishie sisi huku Kisarawe, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, katika uchaguzi wa mwaka huu utaokuja, tumejipanga kwamba kusema Kisarawe tunataka tuwe watu wa kwanza kumpa kura Daktari Samia Suluhu Hassan. Hii ndio commitment yetu. Tumesema mama hatudai, mama sisi hatumdai, lakini yeye anatudai. Na hii ndio commitment yetu. Na naomba nikwambie mjumbe, tumejipanga kwamba kama tutafanya vibaya hapa Kisarawe ni nongwa zetu sisi wenyewe, sio jambo lingine, ni nongwa za kwetu sisi wenyewe ndio tutafanya vibaya. Lakini kama utekelezaji wa ilani hakika kwa asilimia kubwa umetekelezeka ndani ya wilaya ya Kisarawe. Basi niwashukuru sana. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, bariki wilaya ya Kisarawe, mbariki sana Daktari Samia Suluhu Hassan, bariki baraza la UWT Taifa. Asanteni sana kunisikiliza.